Gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amewataka Wakenya na baadhi ya viongozi kukoma kuzungumza vibaya kuhusu Wafula Chebukati aliyekuwa mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini IEBC, akisema ni kinyume na desturi na mila za Afrika kuzungumzia aliyefariki. Lusaka amesisitiza kuhusu umuhimu wa kuwaheshimu viongozi waliofariki, huku gavana mwenza wa Busia Paul Otuoma akitoa msisitizo kwa wananchi akisema wanapaswa kuwaheshimu viongozi wao na kuwashauri wale ambao wanamkejeli Rais William Ruto kukoma.
I want to condemn those who want to celebrate his death. That is unfair, is not right. And that's what we are all saying. That in this country, even we must respect leaders. What is happening in this country, the level of incitements that are going on and being spiritualized is alarming.
We need to show love to all our people. We need to preach the message of forgiveness so that if there is anything that our leaders have done through prayer and forgiveness, God will have mercy.
Naam, na kundi la viongozi kutoka jamii ya Mulembe kaunti ya Nairobi limefanya mkutano wa kutathmini idadi yao kamili nchini. Kulingana na takwimu, jamii hiyo ni ya pili kwa idadi, lakini viongozi hao wanahisi ndio wanaongoza. Wakati huo huo, wamesema kuwa hakuna mgawanyiko katika jamii ya Abaluhya kama inavyokisiwa. Wamewarai viongozi wao walioko serikalini kusaidia eneo la magharibi, haswa wakati huu ambapo jamii hiyo ina uhusiano mzuri na serikali ya Rais William Ruto.
Population ya watu wa Western sisi ndio number one. But serikali pia ituambie ukweli. Because population ndio budget. Huwezi kupeana mtu budget bila population. Kwa hivyo watu wa Western, viongozi, nataka niwaambie kuna something wrong kwa sababu hatujui exactly number yetu. Sisi Waluhya tumeoa bibi tatu, nne, tano, tunasaa kila siku. Na wengine ambao wamepotelea kwa mambo ya Muratina hawezi shinda sisi na population. Kwa hivyo lazima hii mambo ya census ikuwe revisited ili Mluhya apate haki yake. Na kama kuna viongozi katika Waluhya wajue kwamba Nairobi Waluhya wako more than 1 million.
Kuna watu wametubeba hapa, tunakaa kama punda. Sisi ni punda na hao ndio wanaenda kukula. Yaani sisi tunatengeneza na hao wanaenda kukula. Tafadhali Mluhya popote penye huko, hiyo kura yako piga penye nafaa ipigwe.
Isifike wakati karibu tunakaribia kura, mtu anakuletea viti 10 kanisani, anataka kura yako 500. Mtu anakuletea spika moja, anataka kura 1000. Hiyo tumesema haiwezekani kwa sababu uongozi tunaotaka ni uongozi wa watu ambao watatembea pamoja na sisi.